La Vida. Unaona muonekano wa Dakota de la Vida, the king. Ukimpeleka Msimbazi ukamwona Simba, huyu mchezaji katambulishwa kavaa jezi ya Simba. Kwa muonekano wa Dakota anaonekana ni bonge moja la player, wanashangilia wana Simba. Wamezoea kudanganywa. Mchezaji anaonekana uwanjani ndo anasajiliwa. Musa Balakonte kaonekana. Mohamed Doumbia kacheza mpaka Czech Republic, Premier League na wazungu. Level ya kwanza ya mpira wa dunia ni Ulaya. Mnaijua Czech nyinyi? Amedaka apita Czech. Mnaijua Czech Republic? Mohamed Doumbia akacheza ligi ya Czech. Inawezekana nyinyi mchunguzi sio amjui. Mohamed Doumbia akacheza mpira barani Ulaya kwenye kiwango kikubwa. Anakuja kuuza jezi ya Yanga. Yaani jezi ya Yanga inauzwa na wachezaji quality. Haitauzwa kavaa sijui dada gani, sijui mshangazi gani, sijui kavaa nani. Kesho inazinduliwa jezi ya mpira, jezi yenye viwango vikubwa, lakini jezi yenye thamani. Thamani gani? Inatokana na kikosi tulicho nacho. Lazima muelewe, timu kama haifanyi vizuri, kuuza jezi ni mtihani. Sasa nimuone mwana Simba anaenda kununua jezi mpya, alafu aivae tarehe 16 tukutane pale. Make msiwaze Simba Day tu. Ukinunua jezi ya Simba mpya, uwaze pia na tarehe 16 kuna ngao ya hisani, unakutana na Yanga ya Pacome Zouzoua, Yanga ya Mohamed Doumbia. Nyinyi wana Simba, nawaeleza hadharani, wana Yanga najua tunanunua jezi mpya, tunaenda wiki ya mwananchi. Tukimaliza wiki ya mwananchi, tunamtaka mai wetu pale tukamshone, tuvae jezi zetu mtaani vizuri. Jezi mimi mwenyewe Godi Yanga nitakuwa nazo kwa sababu nimeshalipia, nitakuwa na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote unaoona usumbufu kuipata jezi, nicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii. Jezi nitakuwa na, lakini duka la club jezi zipo, makao makuu jezi zinapatikana 24 hours. Mzigo kesho unazinduliwa saa 6 mchana. Kosa wewe sasa uone, ukishakosa jezi ya Yanga, Yanga imemfunga Simba, unavaa nini? Unavaa jezi ya zamani wakati uzi mpya upo. Jamani, asanteni. Utavaa jezi kwa heshima ya wachezaji walioletewa, kwa heshima ya timu. Unavaa jezi mpya, unaenda kwenye dabi ya Kariakoo, unamfunga Simba, unarudi unatamba. Sasa wewe unavaa jezi nzuri, ukifika unafungwa, utavaa nguo?
Mbona unaamini sana kwamba tarehe 15 unampiga tena mtani?
Alete timu, mwambie alete tu timu, alete tu timu.
Kwambia sasa hivi ana
Viongozi wao washaanza kukimbiza timu, si wanashaiona? Unajua mashabiki hawajaona timu, wanaweza wakawajeuri. Viongozi wa Simba timu washaiona, bado haiwezi kupambana na Yanga, na ndio wameiharibu. Afadhali hata ile ilomalizika wakafungwa goli 2. Hii Simba hii hawajaelewana.
Washaivuruga. Kwa hiyo hii unga hii.
Mungu, naomba uhai nifike tarehe 16.
Huko na Balakonte kule na Kante. Huko na Balakonte ndio na Kante.
Mungu naomba uhai nifike tarehe 16 nishuhudie. Simba bado hawana maelewano, wachezaji wengi wapya. Umeona Yanga Afrika ule Balakonte anaweza akakaa nje akarudi Duke Abuya pale na Mudasiri Mohamed Doumbia ndo akakaa juu pale. Shughuli ikawa mpya.
Huyu muda asili wa jana kwenye chani.
Nakwambiaje, yule Mudasiri mlimuona kwenye chani akarudi pale. Unaona double center za Yanga zinarudi zuri zile zile za chani zile.
Ndio.
Za chani anatoka Kapombe tu pale anaingia Israeli Mwenda. Beki ya chani ile. Anatoka Kapombe tu anaingia Israeli Mwenda pale kwenye timu. Zimbwe yuko huku, ndani wako watu, kule yupo mtu. Maelewano yapo. Tukisema Shabalala kae benchi arudi nani yule mkongomani fullback yetu wa kushoto
Si nani?
Shadrack Kiboka Mede Mede. Anatuanga, tunaendeleza moto ule ule. Maelewano yapo. Kaka yule uliyomuona kwenye chani ule striker la chani walotaka aende ametimu aende Ulaya.
Clement Mzize.
Taarifa wanazo kama bado yupo.
Kumbe bado yupo.
Kwani hawamuoni? Wewe umesikia kauzwa? Au saizi Clement mchezaji wa timu gani wewe ukiulizwa?
Dar es Salaam Young Africa.
Basi yupo. Pacome mlomuona Kigali yupo. Mungu wana Simba.
Mungu akupe siri ya uhai tu.
Mungu tu anipe siri ya uhai.